Bana, nawaambia ile fallout itakuwa between Essy wa Willy na Trizah wa Karangu, mtu wangu. Nakwambia hiyo sasa itakuwa record moja breaking. Jua unasikiaje? Unajua mahali time yoyote enye do imeingia pahali lazima vita zianze. Sasa unacheki after ile mita ilichangwa kwa ile live session yenye walikuanga, sijui alichukuanga siku mbili kuchanga hiyo do, but achana time walichanga si important. We jua aje after vile hizo do zilikuja already politics zimeshaanza. Na penye politics zinaanzia ni penye ati Essy wa Willy alikuwa anafanya live fulani akiaccuse akina Lady Jacqueline, au si Lady Jacqueline, pole, Justice Lady Jacqueline, huyo sasa ndio judge wa High Court, ati walikuwa wanamuaccuse aje that yeye pamoja na watu wenye wako kwa hiyo koti yake that walikuwa wanataka pesa zenyewe zilichangwa, like ile kidogo ya share. Na but mimi nimekuwa nikishangaa aje we Essy wa Willy, mbona unyime akina Lady Jacqueline pesa na mlikuwa mboka pamoja na wao? Then unasikia bado akina Jacqueline sasa wanasema that sasa Essy wa Willy sasa ndio akomboka kabisa na Trizah. So jua politics lazima dozi ikikuja ni mambo ya kawaida. That wana clout chase kabisa na Trizah, anataka kuomoka apate mpaka mangoma zake za YouTube. Hiyo sasa ni Essy wa Willy anaambiwa. Na by the way ukiangalia ukweli kuna ngoma fulani Essy wa Willy alipiga 3 days ago. Na cheki iko almost 100K views. Well, ngoma yenyewe inabamba, but unajua pia kuna ile tu hype kidogo ya kukuwa na Trizah yenye imemsaidia, na hiyo ndio yenye Saki na Lady Jacqueline wanaongelelea. Wanasema aje ati sasa kama Trizah, sasa huyu ni Lady Jacqueline anasema, huyu sasa ni Justice Lady Jacqueline, anasema that kitu yenye Trizah anafaa afanye ni ahame solo aende akajikalishe kwa keja yake, like aache kukuwa anapangwa na mtu yoyote, ati juu anytime yenye ako hapo hivyo kwa Essy wa Willy, ati Essy ni kumpanga na kwanga na mpanga na vitu kama hizo. Na unasikia Essy naye akibonga alisema aje that hapati watu wa koti pesa yoyote, ati walikuwa wanaitisha mambo za 100K. Akarudi akasema aje that ikikam sana kwa mambo za zile do zote zilichangwa, hizo do ni za Trizah za kujiendeleza yeye pamoja na vitu zake yeye mwenyewe peke yake, like hizo do. Na unajua sama mahali penye nasema lazima fallout ya Trizah na Essy itakuwa moja booming. Ushasikia pa? Ni kwa sababu hawa watu wote wote ujue ni watu wa like kitu imewashikanisha pamoja. Like wewe unaelewa kitu imewashikanisha pamoja anaweza sema ni udaku. So hii udaku ujue itaenda hivi kidiminish, like we jua either windekni ama wikidhni, lazima Essy wa Willy pamoja na Trizah mambo yao itakuwa ni ngori. Na unajua sasa hata kitu yenye itakuwa ni noma ni gani? Unaona sasa hizi vile unaona Essy akisupport Trizah, utamuona sasa wakifall out. Juu eventually wata fall out akikuja sasa kuanza kudefend Carol. Mchezo wa town. Na ukumbuke Carol na yeye pia kabiga hapo wewe mzee. Carol na yeye pia aliitwa live session akapatikana masaa ingine, then akarudi akahepa masaa ingine, akasema simu yake imezima, then bado akarudi akajam nini mambo mingi. But wewe achana hizo vitu zote, wewe jua aje that Essy wa Willy na Trizah Karangu very very soon watakuja nilikuwa nataka kusema ku break up, watakuja ku fall out juu kuna pesa hapo hivyo, na hiyo pesa already ishaanza politics. Otherwise big up Essy na big up Trizah mazee.